Tuko kwenye mradi wa ujenzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan katika kata ya Olmoti, jiji la Arusha, moja kati ya viwanja ambavyo vitakuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Mkandarasi kama ambavyo tumemwona yuko tayari kwenye eneo la ujenzi, ameshaanza kazi ya ujenzi. Mshauri mwelekezi naye yuko kwenye eneo la ujenzi, ameshaanza ujenzi. Kwa hiyo tunafurahi kuona sasa kazi inaendelea ya ujenzi wa huu uwanja wa kisasa, uwanja mzuri zaidi hapa jijini Arusha. Matarajio yetu ni kwamba mkandarasi atafanya kazi kwa wakati na atakabidhi mradi kwa wakati, na tumeshamwambia mshauri mwelekezi ya kwamba msimamie mkandarasi vizuri ili kazi iwe na ubora sana na amalize kwa wakati. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono yake. Alishasema anataka Tanzania kwa kushirikiana na nchi wenyeji Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Maono yale ndio yamezaa mradi huu. Tungekosa kuwa wenyeji, sidhani kama mradi huu ungekuwepo leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na sisi tulikwenda tukapigana tukawa wenyeji, hatimaye leo tuko hapa Arusha kuhakikisha mradi huu unajengwa. Kwa wana Arusha, kwa wana Olmoti, mradi huu ni muhimu sana sana sana. Umekuja nyumbani kwenu. Kwa hiyo tushirikiane na serikali katika kuhakikisha mradi huu unakwenda vizuri sana. Nimeshafanya maongezi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda, naye ameniahidi atausimamia mradi kwa jirani zaidi kwa sababu yeye yuko Arusha muda wote. Sisi kama wizara na mimi kama waziri ninaahidi kila baada ya wiki 2 nitakuwa nakuja kutembelea mradi huu ili kuhakikisha kwamba unakwenda vizuri sana. Katika ujenzi wa mradi huu ni vizuri pia tushirikishe wenyeji kwenye zile kazi ambazo zinawahusu wenyeji, lakini muhimu zaidi ni ubora na kumaliza mradi huu kwa wakati ili tuwape Watanzania kile ambacho wanastahili kutokana na mradi huu. Kwa hiyo mkandarasi na mshauri mwelekezi, kazi kubwa mnayo nyinyi. Leo najua mmekuwa na kikao cha kazi hapa site. Tunataka kikao hiko kiwe na tija na tumalize kazi hizi kwa haraka sana. Kwa Watanzania wote wajue mama aliahidi na anatekeleza. Mradi wa ujenzi wa uwanja wa Arusha umeanza, unaendelea na utakamilika kwa wakati ili tuendane na viwango na maelekezo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini tayari kwa kazi iliyofanyika kwa ujumla wake, kwa maana ya manunuzi, maandalizi pamoja na kuchimba ili eneo ambapo uwanja utajengwa, imefikia takriban 5%. Kwa hiyo unaona tunakwenda vizuri na tunaamini sasa kasi itaongezeka zaidi ili tuweze kumaliza kwa wakati.